Furaha isiyo kifani imeonyeshwa na wanajumuiya ya maendeleo ya Kiislamu ya Assalam ni baada ya jumuiya hiyo kupokea msaada wa misahafu kutoka Kuwait.
Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo ulimwenguni, kama ilivyo ZinjibarTV katika mambo ya khairati. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa tamaman, mzee wa matukio la upokeaji wa mashaf kutoka katika jumuiya ya maendeleo ya Kiislamu, nayo si nyingine isipokuwa ni jumuiya ya Assalam ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu bora, kitabu adhim na kitabu ambacho kilichokuwa tamaman kabisa.
Katika hafla hiyo, viongozi wa jumuiya hiyo walipata nafasi ya kueleza machache.
Wamejitolea kuwasaidia ndugu zao wa Zanzibar Waislamu katika kupitia misikiti na madrasa kusomewa kitabu hichi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitengo hichi cha kamati ya dawa kinatoa shukurani za pekee kwa wale wote walioshiriki tokea kutoka kununuliwa misafu hii hadi kufika hapa Zanzibar mpaka kutoa. Tunashukuru wale wote ambao wamechangia kwa njia moja au nyingine kutolewa kwa misafu hii.
Hatuna budi vile kushukuru hawa waliojalia kutuletea neema hii. Nafikiri jambo kubwa la kufanya ni kuombea Mwenyezi Mungu awazidishie imani ya kufanya haya au zaidi ya haya waliofanya, kwani hii ni neema alhamdulillah. Nadhani tumeletewa sisi hapa ili kufanya hii kazi ya Mwenyezi Mungu. Allah atuafikishe, na mimi nasema inshallah mzigo umefika, umeupokea, na biidhnillah inshallah tutafanya vile ambavyo umekusudiwa.
Jumuiya walipata nafasi ya kueleza machache.
Jambo la mwanzo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia siku ya leo kwamba jumuiya yetu tayari imeshapata usajili wa kudumu. Serikali kuanzia sasa hivi, tokea mapema ilikuwa inatutambua, lakini leo katika kuhakikiwa kwake, alhamdulillah, nyaraka tunazo, karibuni tutaitwa kupewa ile certificate yetu. Na baada ya kuondoka hapo, alhamdulillah, tukapata taarifa kwamba kontina lenu jamani, toka jana tunakwenda mbio, tukaambiwa leo kontina linatoka. Kwa kweli furaha yangu pamoja na katibu wangu, kula yangu mna chupa ya maji, basi najiona kama labda nakula tende pamoja na zile nyama za ngamia, hususan baada ya kuwasili katika mikono yetu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo tulikuwa tunalitarajia kipindi kirefu. Mwanzo tulipata msaada wa misahafu 3000 tukaigawa katika visiwa vya Unguja na Pemba, sehemu mbalimbali, lakini wenzetu wa Kuwait wakasema hapana, tutakupeni tena misahafu 6250. Baada ya ugawaji tuliogawa Pemba wakafurahia. Basi hatimaye siku hiyo tuko katika futari, tunafutari kule Pemba magharibi, tunapata message kwamba kuna mashafu 36,000 na tayari hiyo hapa leo ni mashuhuda, alhamdulillah tumeipokea.
Karibisheni inshallah. Nasema sina zaidi la kusema zaidi ya hayo, isipokuwa narudia kwamba jambo kubwa ni kuhakikisha hii neema aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala itumiwe vile ambavyo inatakiwa.
Tukio hilo la aina yake lilishuhudia wanawake wa jumuiya nao wakitoa ya moyoni kuhusu tukio sambamba na kuahidi kukitendea haki kitabu.
Tunashukuru sana kwa kupata hidaya hii tukufu kwa wenzetu, na tunaahidi kwamba tutaifanyia kwa vitendo, kwa sababu lengo ni kuisoma na kuifanyia kazi. Kwa hiyo inshallah hii naona itatukomboa sisi wanawake wa Kiislamu, na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kheri na atawalipa makusudio yenu kheri zaidi ya kheri inshallah.
Nashukuru jumuiya, nashukuru viongozi mliotuletea misahafu, na nachukua ahadi kwamba tutaifanyia kazi, tutaisoma. Nake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ani wa 'allamahu, mbora wenu ni mwenye kujifunza Qur'ani na kufundisha. Kwa hivyo tunachukua ahadi.
Jumuiya ya Maendeleo ya Kiislamu ya Assalam imepokea misahafu zaidi ya 30,000 ambayo itasambazwa katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwa utaratibu utakaoelezwa baadaye. Assalamu imekuwa na mikakati madhubuti ya kuwainua wanawake wa Kiislamu wa Zanzibar na wana mpango wa kujenga chuo cha kisasa kitakachobeba wanawake Wapatao 300 ambao watasomeshwa elimu mbalimbali za kidini na kijasiriamali.
Naam, hivi ndivyo ambavyo tunavyofikia mwisho wa matukio au tukio hili la ugawaji wa mashaf hapa katika eneo la Mtoni karibu kabisa na Hotel Verde, ambapo kama ilivyo Jumuiya ya Maendeleo ya Kiislamu ya Assalamu imepokea kama tulivyosema takriban misahafu 36,000 ambayo imeanza kugaiwa leo, lakini itaendelea kugaiwa katika maeneo mbalimbali. Ni kitabu cha Allah, ni kitabu kitukufu. Sasa kama ilivyo mtazamaji wangu mpendwa, ni kwamba leo tumeanza, kesho tutakuwa wapi na tutaendelea vipi? Ambatana nasi Zinjibar TV kwa kushirikiana na Jumuiya ya Maendeleo ya Kiislamu ya Assalam. Basi jongea nasi Zinjibar TV pamoja na Jumuiya ya Maendeleo ya Kiislamu ya Assalam kuweza kupata matukio mbalimbali na muendelezo juu ya habari hizo. Mimi ni Saleh Albarawi kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV na kutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinavyoendelea. Mpaka mara nyingine, wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullahu khair. Shukran.